Simba na jinsi ambavyo mliweza kuzungumza na wachezaji na matokeo kwa ujumla.
Kwanza lazima tukubali kwamba mchezo wa leo, tushukuru sana benchi la ufundi, wachezaji kwa kujituma sana, na washabiki nao wamefanya kazi kubwa sana leo, wapenzi na washabiki. Yule mchezaji wa 12 leo aliwajibika, maana kabla mpira haujaanza tochi ziliwashwa, hasa taa ziliwaka zile za Simba. Hii iliwapa nguvu sana nani wachezaji wetu wa Simba. Ajenda ambayo imejitokeza leo kutokana na ushindi wa leo, hii ni ajenda ya nchi sasa, sio ajenda ya Simba, kwa sababu sisi si rahisi kuwafunga kama hivyo goli 4 nani timu ambazo zinatoka magharibi mwa Afrika. Hawa walizoea kutuonea sisi, lakini sasa hivi Simba walichokifanya, wamefanya jambo la ujasiri, limeleta heshima kwa Simba, limeleta heshima kwa Tanzania, na kusema kweli sasa inabidi nchi nzima tuangalie tunafanyaje ili Simba achukue kombe hili.
Pengine cha kipekee mlizungumza kipi kama uongozi kwenda kwa wachezaji? Kitu gani cha kipekee ambacho mlizungumza na wachezaji wenu kuelekea mchezo huu?
Ni kwamba wachezaji waliambiwa wamebeba dhamana ya nchi, wamebeba dhamana ya wapenzi wa Simba, wamebeba dhamana ya Tanzania, na msisahau kwamba timu sasa zinakuwa ngapi? 4. Umeelewa?
Na wabeba na wenzenu
Na wengine hata wale wasiopenda kubebwa sasa safari wanabebwa.
walikuja baadhi yao kuwashangilia.
Haisaidii kitu, sisi tutabeba tu. Unajua mtoto ni mtoto. Sasa bwana, hata akifanya jambo baya wanasema mtoto akinyea mkono huwezi ukaukata. Kwa hiyo tumewabeba pia watu wengine, timu 4, na ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi Simba wameleta jambo ambalo nchi nzima, dunia nzima sasa wanafuatilia Tanzania kuna nini? Alafu hiyo kiwango cha mpira kilichochezwa ni kile cha kule Ulaya, sio cha Afrika. Ni Ulaya tupu.
Shukrani sana.
Sasa bwana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.